Huyo akamwambia kwani gari yangu ikumbuki? Akamwambia subiri nitakutafutia wauni. Ile gari akaja akaiona kwenye mtandao imeuzwa tena na imebadilishwa rangi. Akasema kwa nini imebadilishwa rangi? Ina maana hao wameshaiuza. Basi baadaye tena akasema hapana, ngoja mimi niende nikashtaki. Akaenda polisi. Stakisha, akaenda Central. Akaenda akakutana na Mlilo. Akaongea naye, akamuelezea scenario ya gari yake, akaacha namba ya simu tena akarudi hapa akaniambia mimi nimekuachia na namba ya simu ya kwako nimeiweka kwa afande kule. Wakikupigia utaelezea. Nikamwambia sawa. Kuna huyo bosi wake walikuwa wanafanya naye kazi pia. Baadaye wakaja wakaachana. Baada ya kuachana kuna watu wakawa wanampigia simu yeye. Huyo akamwambia mimi siku hizi nishaachana naye alafu sijui anapokaa. Alipokuwa anakaa kahama. Nasikia kahamia Bunju huko. Wakasema wewe jitahidi ututafutie huyu mtu. Basi wakakata simu. Tukakaa kwenye tarehe 27 mwezi wa 7 wakampigia simu kwamba sisi ni TAKUKURU. Tunakuhitaji, tunahitaji kumuona huyo bosi wako. Akawapigia simu, akampigia bosi wake simu akamwambia mimi huku ninapigiwa simu na watu wa TAKUKURU kwamba wanakuhitaji wewe. Kwani hujamalizana nao? Huyo akaambia subiri nipe namba yao. Kweli akachukua namba akamtumia. Tukaishia hapo.
Mbele ina namba ya STL, alafu nyuma haina namba. Sasa baada ya kuwa na hofu kutaka kwenda kufunga mlango, jamaa wale wakamwambia usifunge mlango. Wakasukuma ule mlango wakaingia ndani. Wale jamaa ambao wamekuja kumteka yule Gideon, walivyoingia ndani wakawakuta watu wawili ambao walikuwepo Nino na alikuwepo Gideon. Wakamwambia huyu jamaa kaiba pesa nyingi sana, tunamchukua tunaenda naye kituo cha polisi hapa nini hapa Tabata. Umeona, kama mtamuhitaji mtamfuata kituo cha polisi cha Tabata. Sasa jamaa alivyokuwa anabishana nao pale akaona sije nikajitafutia matatizo nikapigwa labda risasi na nini, akawaacha. Gideon akawa anawaambia kwamba naomba tutambuane kwanza. Wakamwambia wewe unataka kumtambua nani? Umeona? Ndio kumpiga piga mitama pale na nini, wakamuingiza kwenye gari wakakimbia.
Hapa nilipo ni Tabata Segerea, huku tumekuja baada ya kupata taarifa kutoka Bukoba kwa baba mzazi wa mtu aitwaye Gideon Mlokozi Mashankara ambaye yeye siku ya tarehe 2 mwezi wa 8 alikamatwa na watu walijitambulisha kama polisi. Watu hao walikuwa takriban watano, ambapo walimvamia katika duka moja la rafiki yake anayefanya biashara ya magari katika eneo hili hili la Tabata. Baada ya bwana Gideon kupotea siku hiyo au kutekwa na watu hao, mpaka leo ni takriban mwezi na siku 2 hajulikani alipo. Mkewe amejaribu kufuatilia sehemu mbalimbali na kutaka kufahamu, je, ni nini kinaendelea hasa. Mpaka sasa hana matumaini na hajapata taarifa yote juu ya hilo ambalo limetokea juu ya mume wake. Lakini pia ametoa wito kwenda kwa jeshi la polisi na wahusika ambao wanaweza kufuatilia masuala ya upelelezi kuweza kumsaidia na kuomba wananchi kwa yote ambaye atakuwa na taarifa juu ya mume wake ambaye ni Gideon Mlokozi Mashankara kuweza kumjuza na kumpa taarifa juu ya wapi alipo mume wake. Tupo nyumbani kwa Gideon Mlokozi Mashankara. Na aliyopo upande wangu wa kulia ni mke wake. Baada ya tukio la kupotea kwa bwana Gideon, tunatamani tufahamu, je, ilikuwaje? Kwanza dada, habari?
Nzuri.
Wewe kwa Gideon labda ni mke, mpenzi au nani kwake?
Ni mke wake.
Na waitwa nani?
Naitwa Agnes Jackson Kalashani.
Wewe na Gideon mmekuwa pamoja kwa muda gani?
Tuna miaka 8.
Miaka 8. Kama ni miaka 8, maana yake ni kwamba Unamfahamu vizuri nje ndani, na kama hiyo ni miaka labda ya ndoa, kwa hiyo kuna mambo mengi ulikuwa nayo kabla ya ndoa na unamfahamu vizuri. Wewe unamfahamu Gideon kama mtu wa aina gani kwenye shughuli zake anazofanya?
Namfahamu kama ni mfanyabiashara.
Mfanya biashara kwa maana
Anauza magari, anahusika na transportation, kusafirisha mizigo kwenda nje na nje ya nchi na ndani ya nchi.
siku ya tarehe 2 mwezi wa 8 ndio siku ambayo Gideon, kwa taarifa tulizonazo sisi, inasemekana kwamba alipotea au alitekwa na watu ambao wajitambulisha kama polisi. Kwa taarifa nilizoona kwenye baadhi ya mitandao, wanasema kwamba alikuwa ni mwanaharakati. Sasa je, hayo ni ya kweli?
Ni kweli huwa anahusika na mambo ya mitandao tandao.
Siku ya tukio la kutekwa kwa Gideon ilikuwaje? Naomba tupe mkasa mzima wa siku hiyo ilikuwaje?
Hiyo tarehe 2 mimi niliamka asubuhi nikaondoka kwenye shughuli zangu kazini. Yeye nikamwacha, akawa na yeye anajiandaa kuelekea kwenye ofisi moja ambayo alikuwa anahitaji kwenda kufanya nao kazi. Basi mimi nikaondoka zangu. Jioni nikarudi. Huwa tuna kawaida nikirudi nikifika Segerea stendi pale huwa nampigia simu, mwenzangu uko wapi turudi nyumbani kwenye saa mbili mbili hivi kasoro. Ikawa simu haina chaji. Nikajua labda simu yake imezimika chaji. Basi mimi nikaondoka nikafika stendi, nikapanda basi, nikafika nyumbani. Nikaanza kuandaa chakula pale. Sasa baada ya kukaa nikaona hapana, ngoja nimcheki tena mwenzangu vipi? Saa 2. Napiga simu haipatikani. Basi mimi kaendelea kupika, nikajua mpaka saa 3 saa 4 atakuwa karudi. Kawaida yake huwa saa 3 saa 4 anakuwa amerudi nyumbani. Basi nimekaa hapo kwenye saa 4 akaja kaka mmoja. Huyo kaka ni driver ba pikipiki. Akaniambia hodi, nikamwambia karibu. Hapa ndio kwa Gideon, nikamwambia ndio. Basi akaniambia sasa kuna shida imetokea. Shida gani? Akaniambia kuna watu wamekuja pale wakijitambulisha kwamba ni mapolisi. Lakini yeye akajitahidi kuwauliza, nyie ni nani ambao mnaotaka kunikamata mimi? Wakasema sisi ni tumetoka Tabata shule, kituo cha Tabata shule. Kwa hiyo utaenda kujua huko huko. Akasema hapana, toeni vitambulisho vyenu ili niweze kuwatambua. Wakasema hatuwezi kutoa vitambulisho vyetu, utaenda kuvijua huko huko. Baadaye akasema naomba basi nimpigie simu mke wangu ili niweze kumwambia mnanipeleka kituo cha Tabata shule na kwa kosa gani? Wakasema kuna pesa nyingi zimepotea. Basi ile kurupushani naomba apige simu, wakamnyang'anya simu, wakatoa pingu, wakamfunga. Akatokea sasa kuna kijana yule ambayo ni wa hiyo pikipiki huyo, ambayo ni ofisi hiyo hiyo kwa Rafael Star iko pale Tabata Segerea. Akamwambia vipi, mnampeleka wapi? Akasema tunampeleka Tabata shule, kituo cha Tabata shule. Basi wakaanza kumsukuma, walikuwa watu watano anavyonihadisia yule kaka. Wakamsukuma wakamuingiza kwenye gari ya Prado ambayo haina namba, ila plate number iliandikwa STL. Basi ikatoka, wakatoka naye nje, wakampakiza, wakaondoka. Baada ya kuondoka sasa yule kijana ambaye alikuwa wanabishana pale ofisini, yule anawauliza maswali.
Ambaye ndo huyo wa Rafa Star.
Ehe, akaangalia ile gari haikushuka kuelekea Tabata shule, ikapanda ikawa inaelekea kama inakuja huku maeneo ya kwetu. Basi gari ikatokomea. Ndio yule kaka ikabidi sasa sana pafahamu hapa nyumbani, ndio akaja kunipa hizo taarifa. Saa hiyo hiyo nikampigia baba Bukoba, baba mkwe.
Nikampigia na shemeji yangu anaitwa Oscar. Nikawapa hizo taarifa, nikamwambia lakini nasikia mwenzangu amempeleka Tabata shule, kituo cha polisi. Wakaniuliza ni shida ni nini? Wao wakasema kwamba wamejitambulisha kwamba ni mapolisi, kwa hiyo wamekuja kumkamata kwa sababu kuna pesa za watu zimepotea. Basi tukaungana na shemeji yangu, nikampigia simu, akaniambia basi tukutane Tabata shule. Nikatafuta pikipiki. Baada ya kupata pikipiki na mimi nikaanza kuingia barabarani. Nafika Tabata barabara kubwa ya kwetu, maana sisi tuko ndani ndani kidogo. Kufika barabara kubwa, shemeji yangu akanipigia simu akaniambia mimi nimeshafika Tabata shule, lakini hiyo taarifa haipo kwamba hayupo hapo. Nikaambia basi sawa, njoo tuungane tuelekee Stakishari. Tukaondoka, tukafika, mimi nikawahi Stakishari sasa, kwa sababu mimi ndo nikawa niko jirani kidogo. Kufika Stakishari wakasema hii taarifa hatuko nayo, saa 6 za usiku. Tukashauriana na shemeji yangu, nikamwambia saa hizi saa 6 za usiku, tukianza kuzunguka vituo vingine na hizi gharama za pikipiki itakuwa kubwa, tuanze asubuhi tena. Basi asubuhi tena tukagawana vituo. Mwenzangu akasema mimi napita maeneo ya Buguruni, Central kote huko na wapi Oysterbay, vituo vyote vya upande wa kule Mwananyamala kote akapitia yeye. Mimi nikaambia naelekea Kinyerezi. Mimi nikaelekea Kinyerezi, nikauliza vituo vyote sikupata majibu. Nikaenda mpaka Mbagala sikupata majibu. Basi tukarudi. Hao wakati huo sasa tunasubiri tupate muda masaa 24 tukatoe ripoti polisi. Wakawa wanasema kwamba hatuwezi kufungua, hatuwezi kutoa taarifa. Basi siku hiyo tukashinda tunazunguka, ilivyofika usiku nikaenda pale, wakasema hatuwezi kutoa taarifa saa hizi usiku mpaka kesho.
Kituo gani hicho ambacho mlienda mkaambiwa Stakishari?
Stakishari. Ndio.
Okay.
Hiyo tarehe 4 ndio tukaenda asubuhi na shemeji yangu. Tukatoa taarifa ambayo ni hii hapa. Taarifa.
Kwa STK RB 6642024 taarifa, okay. Sawa. Ambayo ndo RB uliopewa na OCCID.
Baada sasa kesho yake siku hiyo tulivyofungua nikaomba tuonane na OCCID. Wakasema leo hawezi kupatikana, labda kesho. Kesho yake tukaenda tena na shemeji yangu tukakutana pale. Kufika
Hapo tayari mmeshafungua na nili.
ndio taarifa.
Okay.
Basi kwenda pale wakasema kwamba hayupo. Nikampigia kwanza simu mimi ofisi CID. Kumpigia simu akawa hajaipokea. Basi tukaingia kesho, yani hiyo kesho hiyo siku hiyo Jumanne hiyo tarehe 4 tukaingia kwa huyo ofisi ya CID. Baada ya kuongea nao kufika pale, baada ya kukuta hayupo, tukaambiwa tukapewa na mpelelezi. Tukaambiwa nendeni kwa mpelelezi, kuna chumba kingine pale kwa wapelelezi. Tukakutana naye pale. Huyo mpelelezi kumuelezea situation, akasema kwamba inabidi mmemaliza uchunguzi. Tukaambia bado. Tumwambia ndio tayari. Wakasema bado, inabidi muende mahospitalini. Muende kwenye hospitali kubwa zinazohifadhi maiti na zinazolaza wagonjwa. Wakasema hapa hatuwezi kuendelea na chochote mpaka mmalize hizo taarifa zenu. Basi tukaondoka na shemeji yangu tukagawana mahospitali. Mwenzangu akasema mimi naenda Amana, akasema naenda na Muhimbili na Mwananyamala. Basi mimi nikaelekea Temeke, nikaenda na Mloganzila. Tukamaliza hapo. Sasa baada ya hapo tulivyomaliza huo mzunguko, shemeji yangu akasema sasa hapa haina haja ya kufungua tena kitu kingine, taarifa tumeshazitoa huku, twende Central. Akaenda yeye Central sasa kufungua jalada la uchunguzi.
Hii siku ambayo anaenda Central ilikuwa ni siku ngapi baada ya mumeo kupotea?
Baada ya siku kama 5, kwa sababu ni muda ule ule hatukuchelewa.
Basi tukaenda pale, akaenda yeye. Alivyoenda yeye kufungua kule, wakamwambia hapana, tunahitaji mke wake na yule jamaa aliyeenda kumletea taarifa mke. Basi kabisa kesho yake tena tukaenda mimi na yule kaka. Tukaenda tukatoa maelezo yetu yote, tukamaliza. Ikabidi sasa shemeji yangu ndiye akawa anafuatilia kule kwa sababu yeye ndiye aliyefungua lile jalada. Lakini mpaka dakika hii hamna kilichofanyika.
Na kadiri shemeji yako anavyofuatilia, anakuambia labda kule Central anamjibu kitu gani? Kwa sababu kama ilikuwa ni tarehe 2 mwezi wa 8, leo ni tarehe 4 mwezi wa 9, maana yake ni mwezi mmoja tayari na siku 2 zimeenda. Shemeji yako anakuambia ni kitu gani akifuatilia kule anajibiwa?
Anajibiwa kwamba wanafanya uchunguzi. Wanaendelea kufuatilia, walisema kwamba wametuma simu yake, wamempa mtu wa cyber ili aweze kufuatilia simu zake za mwisho kama labda alikuwa na watu ambao walikuwa wanampigia. Kwa hiyo wameandika barua imeenda Vodacom. Kwa hiyo ndo walikuwa wanasubiri hicho.
Labda wakati wanawapa hii taarifa kwamba wametoa nafasi kwa watu wa cyber kufuatilia, mlijaribu kuuliza itachukua muda gani nyinyi kuweza kupata majibu? Kwa sababu licha ya kuwa ni mfanyabiashara, ni mumeo, lakini ni baba pia wa watoto wako, ambapo mna familia, kwa inawezekana wakawa wanamuulizia hii, labda wamejaribu labda kuwapa taarifa wanafuatilia hilo jambo na ni lini watakamilisha.
Kwa sababu wao walisema kwamba tunasubiri mpaka ripoti ije. Hawajatuambia kwamba ni lini mwisho. Maana mimi juzi wiki mbili kabla ya mwezi huu nilienda mi pale nikaambia jamani, sasa hivi anakaribia mwezi, hapo alikuwa hajafunga mwezi mzima. Nikaambia karibia mwezi mzima hamna kinachofanyika. Sasa inakuwaje? Mbona sielewi? Mtu anazidi kukaa huko hatujui anaishije au kashakufa au amekuaje. Wakasema basi ngoja. Ikabidi shemeji yangu sasa wamwambie kwamba aenda aonane na mkuu wa upelelezi. Ndio akamwambia tunawapangia mtu mwingine wa kuongeza, wakasema tunaongeza jeshi ili kwa ajili ya kufuatilia hili. Basi tukaondoka.
Sasa wakati anawaambia kwamba tunaongeza mtu, aliwaonyesha mtu ni huyo hapa au tu aliambia anaongeza alafu ikawa tu imeishia hapo tunaongeza?
Walimwambia wanamuongeza, walisema wanaongeza, wakamuonyesha shemeji yangu.
Shemeji yako yeye alifuatilia labda kujua yule mtu amefikia wapi?
Anafuatilia, lakini unakuta kwamba wanasema tunasubiri, au saa nyingine wanatoa uzuru kwamba tulikuwa tunaumwa, mara huyu anasema nilikuwa naumwa. Kwa hiyo yani inakuwa yani kama inachanganya kwa kweli.
Huku nyuma ameacha watoto. Mna watoto wangapi?
Mimi sijabahatika kupatana naye watoto, ila watoto yeye wa kwake wapo.
Hawa ambao amewacha ambaye ni wanaye, lakini pia kwa tayari mko kama ni mke na mume tayari ni watoto wenu hao. Je, huwa wanamuulizia baba yao? Na wakiulizia we kama mama huwa unajibuje?
Nawaambia tunafuatilia. Kwa sababu walivyotoka shule, maana wako shule. Walivyorudi wakauliza baba ina maana hajapatikana? Nikaambia bado tunafuatilia. Kwani polisi wanasemaje? Nikaambia bado wanafuatilia, inabidi taratibu zifuate.
Na wao wanatambua kama baba tu labda aliondoka, kuna mahali ameenda narudi, au na wao walipata taarifa baba alitekwa? Na nataka kufahamu reaction yao siku ile wanavyojua kwamba baba hawezi kurudi nyumbani ilikuwaje?
Walilia, walishangaa, walilia. Tulikuwa nao wakati tunapewa taarifa hapa.
Wana takriban miaka mingapi?
Ni 13 na 12.
Kwa hiyo kwa kizazi cha sasa hivi ni watoto ambao tayari wanaweza kupembua mambo. Na kila siku labda wanakuwa wanakuuliza hilo jambo, au basi tu waliuliza vile alafu wakasubiri uendelee kuwapa majibu wewe?
Wanauliza. Nauliza kila siku.
Kuna sawa, jeshi la polisi ndio linahusika na upelelezi na uchunguzi juu ya matukio kama haya. Je, labda mmejaribu kufanya jitihada za ziada kutafuta labda viongozi wengine? Watu huwa wanaamua kwenda hatua ziada, wanatafuta mbunge wa eneo lake, wanatafuta waziri na kadhalika. Hizo labda jitihada nyinyi mmejaribu kufanya?
Mimi kwa kweli nilikuwa sijafanya. Nilikuwa namsikilizia baba kwa sababu baba yeye ni mstaafu wa jeshi, alisema kwamba mimi nafuatilia huko.
Wakati huo anakuambia anafuatilia, yeye yuko wapi baba? Yeye ambaye yuko Bukoba. Yeye anafuatilia akiwa Bukoba. Okay. Wazazi wao mapokeo yao juu ya hili jambo yakoje?
Ni masikitiko makubwa sana.
Je, bado unayaona matumaini baada ya mwezi kupita bila kufanikiwa kumuona mumeo au kuona taarifa zozote juu yake?
Nasikitika sana, yani hata sielewi nijibuje.
Wakati haya mambo yanapotokea, watu kutekwa, kupotea na kadhalika, huwa panakuwa na zile taarifa tuseme sio za kishushushu za kimbea, huwa zinakuja, bwana anawezekana kwa mahali fulani, labda tumesikia kwa mahali fulani, mbona kama kuna mtu kama yeye mahali fulani. Hizi taarifa labda naweza zinakujia kama mke wake, kwa sababu ndo mtu wa kwanza kupewa taarifa za aina hiyo.
Sijapata taarifa hizo.
Swali ambalo nitamani pia kufahamu, wakati ukiwa naye kabla ya kutekwa, ulikuwa unapata zile taarifa, labda anakwambia bwana mke wangu, maana nyinyi kama wanandoa, maana yake ni kwamba huwa mna discuss, kuna baadhi ya mambo anakwambia bwana kuna kitisho nimekutana nacho leo. Alikuwa anakupa taarifa labda natishiwa nitakamatwa, au labda natishiwa ninyamaze. Alikuwa anakupa taarifa za namna hiyo?
Aliwahi kunipa taarifa kwa sababu kuna mtu mmoja alikuwa na gari. Hiyo gari ni BMW. Hiyo gari ya BMW alivyokuwa anataka kusafiri yeye kwenda nyumbani, akamwambia naomba uniazime 1,500,000.
Nani ambaye alimuomba mwenzie mwazime 1,500,000?
Mume wangu. Baada ya kumuomba hiyo 1,500,000, akachukua akampa. Kweli akasafiri akaenda nyumbani. Mama alikuwa anaumwa. Akafika kule akamuona mama akarudi. Baada ya kurudi, sasa ile gari yake akawa amempa rafiki yake mmoja. Alivyorudi akaanza kudai ile gari. Baada ya kudai ile gari, yule rafiki yake akamwambia unadai gari gani? Akamwambia ninadai gari yangu, si nikupa wewe, usilinipa 1,500,000. Basi.
Yaani huyo mtu kwa watu ili waweze kuelewa, huyo mtu alimkopesha mumeo 1,500,000, mumeo akampa gari yake BMW.
Ndio.
Okay, kwa mumeo wakati amerudi ndo akawa anadai gari yake.
Baadaye huyu akamdai, baada ya kumdai yule akamwambia bwana, mimi wewe unadai gari gani? Akamwambia hapana, mimi nadai gari. Mimi si uliniazima hela? Basi baadaye wakawa wanavutana wenyewe, wanavutana wenyewe. Mimi nikawa sasa siingilii, nikamwambia kwani vipi? Akaniambia bwana, kuna huyu hapa nilimwazima hela lakini hataki kurudisha ile gari, si unajua sisi tunatembea kwa miguu kwa sababu gani? Nikamwambia kweli idai. Basi nikamwambia baadaye tena, nikamwambia hebu uje unipe namba yake ya simu nimpigie. Basi tukaenda hivyo. Baada ya kukaa muda, ile gari akaja akaiona kwenye mtandao imeuzwa tena na imebadilishwa rangi. Akasema kwa nini imebadilishwa rangi? Ina maana hao wameshaiuza. Basi baadaye tena akasema hapana, ngoja mimi niende nikashtaki. Akaenda polisi. Akaenda Central. Akaenda akakutana na Mlilo. Akaongea naye, akamuelezea scenario ya gari yake, akaacha namba ya simu tena akarudi hapa akaniambia mimi nimekuachia na namba ya simu ya kwako nimeiweka kwa afande kule. Wakikupigia utaelezea. Nikamwambia sawa. Basi tukakaa, baada ya siku mbili tatu anaelekea zake Segerea, yeye alikuwa anatembea kwa mguu.
Hiyo ni baada ya gari yake kama kutapeliwa fulani hivi.
Akawa anatembea kwa miguu anaenda zake Segerea. Kufika Segerea Yule kaka nadhani anaishi maeneo ya huku huku kwetu. Akakutana naye, yeye yuko kwenye pikipiki, akamwambia wewe unaenda kwenda kunishtaki kuhusu gari yako, gari gani unayoidai wewe? Unayoisema? Huyo akamwambia kwani gari yangu ikumbuki? Akamwambia subiri nitakutafutia wauni. Kwa hiyo nadhani hili tukio lililotokea na yeye naweza nikamsuspect kwamba na yeye labda na yeye kahusika. Pili, kuna kampuni alikuwa anafanya kazi ambayo ni ya mtaa, nini wanaita magari mtaani. Kuna huyo bosi wake walikuwa wanafanya naye kazi pia. Baadaye wakaja wakaachana. Baada ya kuachana, kuna watu wakawa wanampigia simu yeye kwamba tunamtaka huyo bosi wako. Kwani kuna nini? Baadaye akawa anapiga simu tukiwa nyumbani. Wanampigia simu tukiwa nyumbani. Akaniambia sikiliza mke wangu, hao watu eti bado wananitafuta mimi wakati mimi nilikuwa na yule bosi wangu. Mimi nishaachana naye siku nyingi.
Yaani kumtafuta bosi wanamtafutaje? Yaani mawasiliano ya kawaida au kishari?
Kishari yani wanamtaka kwamba wanamtaka yule bosi wake, yani huyu awaelekeze bosi wake anakaa wapi. Huyu akamwambia mimi siku hizi nishaachana naye, alafu sijui anapokaa. Alipokuwa anakaa kahama, nasikia kahamia Bunju huko. Wakasema wewe jitahidi ututafutie huyu mtu. Basi wakakata simu. Tukakaa kwenye tarehe 27 mwezi wa 7 wakampigia simu kwamba sisi ni TAKUKURU, tunakuhitaji, tunahitaji kumuona huyo bosi wako. Akasema hapana, mimi nishawaambieni mimi huyu mtu siko naye na wala sijui anapokaa na ofisi yake sijui sasa hivi kahamia wapi. Basi saa hiyo hiyo yule akawapigia simu, akampigia bosi wake simu akamwambia mimi huku ninapigiwa simu na watu wa TAKUKURU kwamba wanakuhitaji wewe, kwani hujamalizana nao? Huyu akaambia subiri nipe namba yao. Kweli akachukua namba akamtumia, tukaishia hapo. Kwa hiyo sasa sijui ni kati ya hao watu wawili au watu hao ambao wanaowasiliana naye kivile, labda ndio hao waliomteka, sifahamu.
Katika yote hayo pamekuwa na matukio watu kupotea potea na kadhalika. Haujawahi, hakuna namna labda hilo jambo linahusishwa na masuala yoyote ambayo yamekuwa yakitokea siku za nyuma ya watu kupotea, labda wa vyama fulani kupotea au wanaharakati fulani kupotea. Hakuna namna ambavyo hilo jambo limehusishwa
Sifahamu, sidhani.
katika kufanya kwake wanaharakati waje kukwambia labda kuna mtu ameniambia bwana, wewe unakosoa mahali fulani, labda unafanya kitu fulani wewe hautatoboa au labda hautaenda, hautapiga hatua, labda hakuna namna yamehusishwa hayo mambo.
Hapana, sijamsikia, sijasikia kabisa.
Okay. Sasa labda watu sasa wanataka wasikie maombi yako kwa sababu huenda video ikafika labda kwa rais, ikafika kwa waziri wa ulinzi na watu wengine ambao huenda wakamuona mume wako mahali. Wewe maombi yako ni yapi kwenda kwao?
Mimi nilikuwa ninaomba maombi yangu watusaidie aweze kupatikana popote huko alipo, amwachie tu, kama kuna madeni, kama kuna vitu gani vyovyote vile aachiliwe, awe huru, kwa sababu hatujui yani yuko katika hali gani, aidha anapigwa, aidha anateseka, hatujui. Wamwachie tu, kama ni madeni, kama ni makesi au ni vitu vingine vyovyote vinasovika. Kama ni pesa za watu wanao walizosema kwamba wamemkamatia hizo, waje waseme.
Kuliko kumweka kizimbani kama hivyo.
Kuna jambo moja nilisahau kuuliza. Kipindi chote hiki yeye alichopotea, najua mtu wa kwanza ambaye kama ni mtoto akipotea, mtu wa kwanza kupewa taarifa zozote labda watu wanahitaji kitu huwa ni mzazi. Kama ni mke huwa ni mume, kama ni mume huwa ni mke, kama ni mimi labda atakuwa ni mpenzi na kadhalika. Hakuna message yote tumepata labda tunahitaji labda milioni ngapi tumwachie Gideon, labda tunahitaji milioni 50 tumwachie Gideon, au tunahitaji shilingi ngapi tumwachie Gideon. Hakuna kitu cha namna umepata.
Sina message yoyote au hata mtu yoyote kusema kwamba yuko mahala fulani, hamna. Sijapata.
Kwa hiyo ni kama alipotea tu pap na taarifa zake zimezima siku hiyo hiyo.
Ndio.
Kwa sababu mbinu zote nimempigia simu waziri wa mambo ya ndani ya nchi hanipokei. Nimempigia simu IGP, Inspector General wa polisi, wasaidizi wake hawataki, hawakubali ili nini tuonane tuzungumze. Wananiambia tutayafikisha. Kufikia leo hii mwezi mzima. Je, mimi kama mwanafamilia nifanye nini? Naomba serikali iweze kunisaidia ili mtoto wangu kama yupo ama hayupo niweze kujua kipi kinaendelea, kwa sababu kila kitu kiko pale. Mimi kwanza kabisa nilikuwa mlinzi wa nchi hii. Nilikuwa askari wa jeshi la wananchi wa Tanzania mwenye cheo cha Lieutenant Luteni. Nimeshiriki Operation Chakaza ya vita vya Uganda kutoka Mtukula hadi Arua. Tumemaliza tukamtokomeza Nduli Idi Amin. Nikarudi. Kwanza, zawadi ya kwanza walionipa kama heshima nchi hii na wenzangu, kitu cha kwanza nimepata nishani mbili ambazo ninazo sasa hivi kama afisa mstaafu wa jeshi la wananchi wa Tanzania, ya kuvuka daraja la Kagera na kazi nzuri. Kwa hiyo hii inanipa wasiwasi kwamba nimepigania nchi hii hadi kumtokomeza Nduli Idi Amin, nchi yangu ikawa salama. Lakini sasa hivi watoto wangu ninaowazaa ndio wanaenda kupotezwa. Sasa je, mimi hapo nitajifikiriaje kama ndio nilikuwa mlinzi wa nchi hii, na bado sasa hivi hapa kijijini niliko naitwa Reserve Army. Naitwa yani sasa hivi ni mwanajeshi wa nani wa, tukio lolote kihitajika nitatafutwa. Kwa sababu sisi tukistaafu huendi kwenda kufanyaje kukaa hivi, ikitokea tatizo lolote lile, wale tunaitwa jeshi la akiba. Kwa hiyo sasa hivi mimi hapa nikiwa nina jeshi la akiba, sasa nitakuwa ni akiba gani wakati sasa hivi mtoto wangu haonekani? Wakati na mimi sasa hivi nimekula kiapo cha nchi hii kulinda nchi, nikastaafu, nikiwa na nini na cheo cha afisa luteni wa jeshi. Lakini sasa hivi nimeshtushwa sana, mtoto wangu huyu ambayo labda amepelekwa wapi? Basi naomba serikali yangu tukufu pamoja na kuifanyia kazi kama askari mstaafu tena mwenye cheo cha kamishna wa jeshi, basi nisaidiwe mtoto wangu aweze kupatikana popote alipo, kama amefichwa amefanywaje, lakini ndio ndipo nitakuwa na amani. Si vinginevyo sitaweza kuwa na amani wakati mtoto wangu kama hatapatikana.